Soko la usafiri nchini China limeshuhudia ongezeko la utafutaji na oda za safari baada ya serikali kutangaza mipango ya kupunguza hatua za kudhibiti COVID-19. Ili kuchukua fursa hiyo, mashirika ya usafiri yamezindua mfululizo wa shughuli na kupokea maulizo mengi zaidi. Hamis Darwesh anaripoti.
Junmin, mkazi wa jiji la Ningbo katika mkoa wa Zhejiang mashariki mwa China, alisema ana hamu ya kusafiri kwani hatua zilizoboreshwa zimepitishwa kote nchini.
放开了嘛，有好多年，两三 年没出去了，想出去再走走吧，想 去内 蒙古啊，看看大草原什么之类的。
Kwa vile vizuizi vya usafiri vimelegezwa hivi majuzi na sijatoka nje kwa miaka miwili au mitatu, sasa nataka kwenda kutembea na kuona mbuga za Mongolia.
Wakati serikali imechukua hatua za kupunguza vizuizi vya kusafiri vinavyohusiana na janga la UVIKO-19 nchini China, watu wengi wanataka kuanza tena mipango yao ya kusafiri wakati wa sherehe za mwaka mpya wa jadi wa Kichina. Mashirika mengi ya usafiri yametoa huduma nafuu za safari wakati wa tamasha la ununuzi la Double 12 ili kukamilisha kuponi za matumizi za serikali. Wakati huo huo, miji inayofaa kwa usafiri wa majira ya baridi inapata umaarufu. Wataalamu wanasema hatua zinazobadilika zaidi zitaongeza usafiri wa mikoani na kati ya miji, kwa kuwa msimu wa kilele unawasili na likizo ya mwaka mpya wa China na tamasha la majira ya masika, soko lina uhakika wa kuimarika.